Jumatatu iliyopita nilikuwa na somo ambalo nimezungumza nguvu iliyoko katika neno la Mungu. Tukaangalia nguvu katika neno la Mungu, kuna nguvu katika neno la Mungu. Lakini leo tena nina somo ambalo alipishani na hilo. Somo ambalo alipishani na hilo, faida ya kutenda neno la Mungu. Au unaweza kaandika faida ya kutenda neno. Kama unaandika, andika faida ya kutenda neno. Baba, katika jina la Yesu, bariki maneno haya. Bariki wanaotusikia kwa njia ya mtandao, bariki wanaotufuatilia hapa. Kwa jina la Yesu, ninakubariki na kuinua katika jina la Yesu. Amen. Kama una Biblia yako, andika kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 na mstari ule wa 24 na 26. Nitasoma. Anasema, basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya, au kwa tafsiri nyingine tungesema na kuyatenda, atafananishwa na mtu mwenye akili. Sema mwenye akili. Nataka kwa sauti yako sema mwenye akili. Haijatosha sauti, sema mwenye akili. Na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, ikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Sema mpumbavu. Maana yake mtu asiye na akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, ikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa sana. Hapa kuna watu wawili, mmoja ana akili, mmoja mpumbavu. Kwa hiyo kumbe tafsiri nyingine ya mtu asiye na akili ni mpumbavu. Na mimi siamini kama unapenda kuwa mpumbavu. Mungu atusaidie sana. Nataka amina, Mungu atusaidie sana. Nataka amina kwa nguvu, Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuulize jioni ya leo, wangapi wanataka kuwa wapumbavu? Wangapi wanataka kuwa wapumbavu? Wangapi wanataka kuwa wenye akili? Sasa usiponyosha mkono, tafsiri yake wewe ni mpumbavu. Sasa naomba uangalie vizuri, fungua macho yako. Wangapi wanataka kuwa wapumbavu? Wangapi wanataka kuwa watu wenye akili? Yeah. Kwa hiyo ukiona mtu ananyosha wewe ni mpumbavu. Sio mimi nimesema, bali ni Biblia. Haleluya. Kaya anasema atafananishwa na mtu mwenye akili, na kwa tafsiri nyingine mwenye hekima. Ya Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo tatu Yesu alizungumza, na haya maneno ni maneno ya Yesu ambayo amezungumza, ambayo ni maneno yanayokaa. Yanakaa. Hebu tufungue pia kitabu cha Mithali 22 mstari wa 3. Mithali 22, fungua tena hapo haraka pia tunafuatilia kabla ya kufanya maombi. Mithali sura ya 22 mstari wa 3. Andika sababu maandiko haya yatakusaidia. 22, umefika? 22 mstari wa 3 anasema, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Haleluya. Mwenye busara huyaona mabaya akajificha. Tungesema mwenye akili, alo, mwenye nini jamani? Mwenye akili anaona mabaya anajificha. Mguse mwenzako sikio, mwambie mwenye akili huyaona mabaya. Mguse sikio nikuruhusu. Wewe sababu mguse sikio, sikio na wewe sikio. Mwambie mwenye akili huyaona mabaya na kufanya jamani na kujificha. Sijasema mnongoneze, nimesema mguse. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama ananipata, mwenye akili anaona mabaya anajificha, lakini mjinga anaona mabaya alafu anaenda. Au anaitwa nyumbu. Unajua nyumbu? Wale wanyama nyumbu. Nyumbu wanavuka mto, mmoja akipita akiingia kwenye shimo, wanafanya nini? Wanaingia wote. Mwambie mwenzako mimi si nyumbu. Haleluya. Sema, asiposema ujue umekaa karibu na nyumbu. Mwambie mimi sio nyumbu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaya sasa wanaingia, wangapi wameshaona nyumbu wanapoenda? Wanaenda wale pamoja, kumbe wanaingia kwenye shimo. Haleluya. Lakini mwenye akili anaona mabaya anajificha. Juzi nilikwambia, nilisema, nilitoa mfano mmoja, nikasema kwamba Simba anaishi maisha mafupi. Miaka yake ya kuishi kutokana na wanasayansi ni miaka 10 mpaka miaka 15. Halo, unasikia vizuri? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Mpaka miaka mingapi? Kwa hiyo miaka 15 ni simba jike. Lakini simba dume anaweza akaishi miaka 10 alafu anakufa. Unajua ni kwa nini? Nani anajua ni kwa nini? Nani anahisi ni kwa nini? Kwa sababu simba ni mnyama mwenye hasira kali. Na yeye kazi yake kila kitu anagombana. Kwa hiyo ile hasira ndio inasababisha yeye kuishi maisha mafupi. Wangapi wanajua kobe anaishi miaka mingapi? Mingapi? Kobe 300. 500, 200. Nasema sasa miaka 200 kobe anaishi. Karne mbili anaishi. Unajua ni kwa nini? Kobe ukimsogelea anafanya nini? Anajificha. Hata ugomvi na mtu, kichwa chake anakificha. Kwa hiyo hiyo inasababisha yeye kuweza kuishi miaka mingi. Kwa hiyo ana akili. Kwa hiyo anaona mabaya anajificha, lakini yule ambaye ana akili anaona mabaya anaenda. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nataka leo nikusaidie ombi letu leo, tukaambia Mungu nipe akili. Amen. Nipe akili njema niweze kukwepa mabaya. Kwenye kitabu cha Yakobo tutasoma pale, anasema mtu wa kwenu 1:5, Yakobo 1:5. Mtu wa kwenu apungukie na hekima aombe. Hekima ikipungua, kwa maneno mengine akili ikipungua. Alo, niangalie. Akili ikipungua unafanya jamani? Muombe Mungu, anawapa akili kila mtu ambaye anamtafuta. Kwenye Mithali 3 mstari wa 3 wa 5, rudi pale nyuma kidogo. Mithali 3 mstari wa 5, 3:5, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Sema wala usitegemee akili zako mwenyewe. Nataka sauti, nataka sauti. Sema wala usitegemee akili zako mwenyewe. Haleluya. Sasa hapa walokole wanafikiri Mungu amesema usitumie akili. Hajasema usitumie akili. Kasema usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo kumbe unahitaji akili zingine ili uweze kwenda mbali, ili uweze kufanikiwa. Maana yake kuna kile akili za Mungu. Kama usitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu akili zako wakati mwingine za kutuma kufanya mambo ya ajabu sana. Mungu atusaidie sana. Sasa nazungumza kutenda neno. Kutenda neno, na mstari wetu tuliosoma ni hapo katika kitabu hicho cha Mathayo. Tunaposema akili tunamaanisha nini? Akili ni uwezo wa kufikiri. Halo, akili, moja ya tafsiri ya akili ni uwezo wa kufikiri. Kama yani maana yake unafikiri, sio unawaza. Kwa tofauti ya kuwaza, naangalia vizuri. Tofauti ya kuwaza kufanya jamani na kufikiri. Kuwaza ni kwamba unawaza na madeni, nitatokaje kwa madeni? Unawaza. Hayo ni mawazo. Alafu unaweza ukawaza kutokana na madeni niliyoko nayo bora nife. Halo, unanipata vizuri? Maneno ninachokisema. Kwa hayo ndio mawazo. Kwa hiyo unawaza, lakini kufikiri maana yake unafikiri, da, hivi milioni 1 niliyoko nayo hapa haiwezi kaniingizia faida. Huko ni kufanyaje? Kufikiri. Unafikiri. Unafikiri hivi kwamba hapa huyu mikono yangu niliyoko nayo haiwezi kuniingizia pesa. Unafanya nini jamani? Unafikiri. Muulize mwenzako, wewe unawazaga au unafikiri? Nataka muulize, look at him at the macho. Mwangalie machoni, mwangalie machoni. Muulize wewe unawazaga au unafikiri? Haleluya. Wengi wanawaza hapo, akitoka hapo alafu ukute sasa ni mtu kutoka Iringa hapo anawaza. Alafu bahati mbaya kuna kamba yuko hapo karibu. Unafikiri akishamaliza kuwaza nini? Unashangaa jamani, mwenzetu alikuwa tunampenda sana, Mungu ampenda zaidi, kajinyonga. Mwambie mwenzako hapana, sio hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uwezo wa kufikiri, uwezo wa kukumbuka. Kwa kusema kwa sio kufikiri tu, uwezo wa kukumbuka. Wapendwa, niangalie, kadri miaka yako inavyozidi kuwa mingi ndivyo unapoanza kuwa na kusahau, unapoteza kumbukumbu. Lakini kuna watu ana miaka 20, miaka 15, sasa hivi hata hakumbuki chochote, hakumbuki hata nyumbani alipotoka, kama kafunga mlango au hajafunga mlango.
Mwambie wenzako hiyo ni tatizo tayari. Haleluya. Yaani hakumbuki. Na wanawake wengi wana tatizo ya kusahau. Uongo. Kwa nini? Sasa wewe fikiria ametoka nyumbani kajiangalia kwenye kioo na bado anabeba kioo kwenye pochi. Kwa hakumbuki kwamba sura yake ikoje. Uongo wanawake jamani, niambie kama anadanganya. Wewe anasahau kwamba kama hivi asubuhi sura yako haijabadilika jamani. Ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akili pia ni uwezo wa kukumbuka. Sikiliza, njia rahisi ya kumshika muongo ni kumuuliza swali lile mara tatu. Maana muongo huwaga anajua tu kudanganya, akumbuki kile uongo aliosema kwamba unaweza kauliza. Mungu asifiwe sana. Unaitwa nani? Anakuambia anaitwa Hadija. Siku nyingine unashangaa unamuuliza nani, kumbe anaitwa Fatuma. Anasahau. Mungu asaidie sana. Kwa muongo, njia ya muongo ni fupi. Ndio maana mimi nimekaa na wazungu kidogo, wanakuuliza kitu kile kile mara tatu kwa njia tofauti tofauti. Akuuliza, atajua tu ni muongo. Na hata muongo unataka kujua wakati mwingine muangalie usoni. Muongo siku zote ana aibu na hataki kuangalia usoni. Hebu muangalie usoni, muangalie mwenzako ni muongo au sio muongo. Haleluya. Utamwangalia tu, hawezi kuangalia usoni. Haleluya. Hawezi muongo kuangalia usoni, anataka akili. Mwambie mwenzako kama unajua kudanganya, ukumbuke pia na kukumbuka. Amen. Sababu unaweza ukasahau. Uwe na kumbukumbu. Kana uwezo wa kukumbuka. Haleluya. Kuweza kupambanua akili. Nisikie vizuri, ila sana mambo mazuri sana leo. Akili ni uwezo wa kupambanua. Halo. Pambanua, hiyo kupambanua ni kuchanganua. Mtu mwenye akili anapambanua. Si mnanipata vizuri? Kama mtu ambaye ana akili, yani yeye apambanui. Akiambiwa kitu twende hivi, huyo kaenda moja kwa moja. Hajapambanua. Lakini mwenye akili hawezi tu akasikia kuna biashara. Kwa mfano nakumbuka hapa ilikuja biashara za haraka za ajabu ajabu sana. Biashara ya sungura, biashara ya kware, biashara ya nini, si nini? Sasa nimeona kwenye mtandao kuna njiwa anauzwa 1,500,000. Alafu naambiwa kwamba ununue fanya biashara. Absolutely utafanya biashara. Yaani kwanza huyo njiwa, yaani sasa nani utamuuzia nani njiwa 1,500,000? Akifa, asipozaa, akitoroka, sababu ni njiwa ujue. 1,500,000 unaiona hivyo imeenda, imepaa, inapotea. Kwa hiyo lakini anapambana, sikia vizuri, anapambanua. Sema Mungu nipe akili njema jioni ya leo kwa jina la Yesu. Sema wewe Mungu nipe akili njema. Haleluya. Kwa hiyo akili, kwa hiyo uwezo wa kupambanua. Kama kuna wengi hawezi kupambanua. Halo, nisikilize vizuri. Kwa nini tofauti yako na mtoto na mtu, tofauti ya mtoto na mtu mzima ni uwezo wa kufanya nini? Kupambanua mambo. Ukishaanza kupambanua, kuchanganua vitu, tayari wewe una akili. Haufanyi, nisikize, akili pamoja na kutokufanya vitu kwa mkumbo. Halo, ufanye vitu kwa unapambanua, unajitambua. Kwa hiyo tunazungumza ni akili. Uwezo wa kufikiri, lakini na uwezo au nguvu ya akili. Tunazungumzia akili. Haleluya. Sema amina tena. Kwa hiyo hapa ndo anasema nazungumzia uwezo wa kutenda. Kwa Yesu akasema yeyote yule, nisikilize vizuri, anayesikia, nataka mniangalie usoni leo, niangalieni. Yeyote anayesikia maneno haya na kuyatenda, huyo atafananishwa na mtu mwenye akili. Halo? Kwa hiyo kusikia, mtu anaweza kumuita Osamu, au jina lako nifahamu, umuita Osamu. Osamu hajui hata jina lake jamani. Osamu kwa sauti. Osamu, ukitoka shule udeki nyumba au uende ufungulie kuku. Sawa? Osamu kasikia, si ndivyo? Lakini katoka shuleni hajafanya. Si ndivyo? Amesikia lakini hajatenda. Kwa hiyo unaweza ukasikia, sio kwamba mtu hajasikia, unanisikia, kama unanisikia umeelewa, utende. Kwa hiyo issue sio kusikia, issue ni kutenda. Naona sio vizuri.
Na naomba niangalie nyinyi watu wa Mungu. Shida kubwa ambayo nimegundua kanisani, wewe fikiria umefundishwa mwaka mzima uko vile vile mpaka leo. Hiyo ni nini? Sio tatizo. Maana yake umefundishwa hujatenda, hujaweka kwenye matendo. Hujaweka kwenye matendo. Hakuna nguvu. Kwa hiyo nguvu haipo kwenye kusikia tu. Ndio yaani sema imani inakuja kwa kusikia. Nisikie vizuri. Imani inakuja unasikia. Sasa issue umesikia, umetenda. Na sasa lakini imani lazima uwe unasikia lakini uwe na akili. Kwa sababu unaweza ukasikia hata kama una akili ukatufanyia maajabu. Ukasikia kwamba Yesu alitembea juu ya maji. Na wewe unasema na mimi leo nataka nitembee kama Yesu juu ya maji. Unaenda pale bahari ya Hindi unatembea, niite nikuchukue kamera. Haleluya. Nitakwenda nikuchukue, niite nikuchukue. Kwa hiyo utakuona at the end of the day watu wataona tu maji, hawataona tena mtu. Kwa sababu lazima utaenda kuokotwa sijui Zanzibar kule. Lazima utazame. Lakini hiyo ni imani ulisikia na umetembea. Lakini sasa lazima asema mwenye akili. Mwenye akili hawezi tu ukatoka ukaenda ukatembea kwenye sawa imani, lakini imani haimaanishi kwamba huna akili. Ndio leo hii watu hata makanisani mtu anaambiwa kwamba anywe jiki, anywe sumu hata kufa. Kama una akili utamwambia kwanza mchungaji, hebu jaribu kwanza tuone kama inafanya nini. Si ndivyo jamani? Ajaribu yeye kwanza. Sio akujaribie wewe. Sasa wewe ukifanya hivyo maana yake huna akili. Mwambie mwenzako mimi na akili. Wewe mwambie tena, wewe mwambie, wewe sio mwambie maana yake ni mpumbavu, wewe una akili, mimi na akili bwana. Haleluya, sio kaenda sababishwa anaitenda, akatabishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Sasa faida tuangalie kwa haraka, faida tatu ambazo tutaziona hapo kwenye hiyo ni kwamba unafananishwa na mjenzi mwenye akili. Unapotenda neno unafananishwa na mjenzi mwenye akili ambaye anajenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 anasema mgeuzwe nia zenu. Kwa Kiingereza ugeuzwe akili zako. Haleluya. Ugeuzwe akili. Kwa jioni leo Mungu akugeuze akili. Asa ili uweze kusoma pale, anazungumza maneno mazuri sana. Kwenye hiyo Warumi, hebu nena pale, andika Warumi. Anazungumza maneno mazuri sana Mtume Paulo pale, ambayo nimeyapenda pale katika somo langu ile la siku ya leo, alafu tutaomba. Warumi sura ile ya 12. Warumi 12, kama umefika hapo. Warumi 12 mstari ule wa pili pale. 12 anasema, Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Kama akili ya ugeuze akili ya kidunia, Mungu ageuze akili zako ili uweze kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kupendeza. Kama unapotenda neno la Mungu unafananishwa na mtu ambaye ni mwenye akili, ambaye amejenga nyumba yake katika mwamba. Kwa hiyo Mungu akupe akili leo hii kwamba ili uweze kufanya kama Mungu anavyotaka. Nisikize vizuri. Katika wanyama wenye akili mmoja wapo ni nani? Nyoka. Haleluya. Nisikize vizuri. Nyoka ni mmoja wapo wanyama wenye nini jamani? Ndio maana hata shetani alipotaka kufanya mambo yake alienda kwa nyoka. Nyoka, nikupe akili leo, nyoka kama hujamsumbua akusumbui. Halo? Nyoka kama hujamsumbua fanya nini? Ndio maana nyoka anaweza kaishi ndani ya nyumba yako hata mwaka usijue. Sio panya. Panya atapita pita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kae nyoka anajificha. Kwa Mungu naomba akupe akili. Kama unafananishwa mwenye akili, maana yake kwanza huyu mtu mwenye akili alichagua, halo, alipambanua mahali pa kujenga nyumba yake. Siku moja nilikuja, nilikuwa natafuta kiwanja hapa King'ong'o. Asema dalali achana nao. Madalali wanakupeleka mahali, wanakupeleka mahali hata ambapo hamna nyumba, anakuambia hapa hii nyumba itajengwa kesho. Yaani anakupeleka, anakuambia nyumba hii itajengwa, haipo, anakuambia hapa nyumba itajengwa. Sasa wakatupeleka hapo Mtombezi hapo, Kuna sehemu fulani akatuonyesha nyumba. Sasa mimi naangalia na pia mke wangu, hivi kweli hapa maji hayawezi kusogea? Anatuambia hapa maji hayasogei hapa. Hapa maji, unaona kabisa mto hapa maji na kweli hapo tumeona kuangalia baadaye mto umefanya nini? Umesogea na kuna nyumba ambazo zimechukuliwa pale. Sasa fikiria mtu anakupeleka. Sasa kama una akili utaenda. Kama una akili hautakuwa biashara, hautatafakari. Hautafakari mtu wa kukuoa, hautafakari mtu wa kuolewa naye. Kwa sababu hujatumia akili. Ndio maana kutumia hisia utapotea. Kwa kutumia hisia zako utapotea. Sababu hisia ni za muda. Lakini anasema mtu mwenye akili kaya alichagua mahali pa kujenga. Inawezekana hiyo eneo lake lilikuwa ni gani? Halo? Ilikuwa ni gani, lakini alitafuta akajua sawa, wacha niweke hela nyingi lakini inadumu. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuja nikajigunduaga nikasema kuliko ninunue viatu vya Mchina, enzi hizo ilikuwa shilingi 12,000 ambayo inatumika miezi mitatu, bora ninunue kiatu cha shilingi 70,000 au 120,000 ambacho nitatumia hata miaka mingapi? Miwili. Hiyo ni nini? Akili. Kama unaangalia mbele, kama unatafuta mahali ambapo kwamba Mungu akupe akili jioni ya leo kwamba kumbe nilikuwa na akili, nitachagua kitu cha kudumu. Anasema shortcut siku zote is the wrong way. Unapotaka kwenda kwa rahisi ni mbali, ni gharama. Kwa hiyo mwambie Mungu jioni ya leo nataka unipe akili. Haleluya. Kama sasa utafananishwa na mtu mwenye akili. Kwa maana alijenga nyumba yake kwenye mwamba. Lakini jambo la pili, unakuwa na uwezo wa kustahimili dhoruba. Unapotenda neno unakuwa na uwezo wa kustahimili dhoruba. Ukirudi pale Biblia inasema kwamba, Biblia inazungumza kwamba atafananishwa na mtu mwenye akili alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Sikiliza, upepo ukaja. Mwambie mwenzako kuna siku upepo utakuja. Hebu rudi pale, turudi pale kwenye Mathayo, rudi pale. Leo nakufundisha kidogo. Mathayo pale 7:24, rudi pale. 7:24. Anasema basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Sema kwa sauti akili. Hiyo sauti sijataka. Sema akili. Kwa nguvu zaidi sema akili. Alijenga nyumba yake juu ya nini jamani? Ya mwamba. Mvua ikanyesha. Halo, sikiliza. Kwa nini anaitwa mwenye akili? Alijenga, alijua kwamba mvua itanyesha. Ndio wanasema Waswahili, acha inyeshe tujue wapi panavuja. Kwa hiyo kama mvua ikanyesha, sio kama mvua itanyesha, mvua ilinyesha. Mvua ilinyesha, mafuriko yakaja. Sio tu kama mvua ilinyesha peke yake. Mafuriko. Sikiliza, mafuriko ni maji ambayo yanaweza kukusomba. Halo? Mafuriko ni maji ya shingo. Fanya hivi. Maji hayo hapa haya ni jamani. Kuna mtu anaweza kuogelea hapo hapa kwenye maji ya shingo hapo. Oh, niangalie unaweza kuogelea. Siku moja kule nafikiri Moshi, kuna mtu mmoja alikuwa anapita na gari dogo la Noah. Akaona mafuriko, akasema mbona tunapita. Alipojaribu Noah ikafanya nini? Ikaenda, ikachukuliwa. Kwa hiyo mafuriko yakija, kama uko imara unafanya jamani, unaondoka. Nisikie vizuri, niangalie. Mafuriko yatakuja. Pepo zitavuma. Anasema mafuriko yakaja. Nataka uangalie vizuri. Anasema mafuriko yakaja, mafuriko na pepo zikavuma zikapiga ile nyumba. Sio kwamba sababu pepo unaweza ukaja lakini sipige nyumba. Lakini mafuriko, mvua, maana yake mvua, maana yake hata paa lake, nisikie vizuri, nisikie vizuri. Paa lake mvua haijaingia. Tuko pamoja? Maana yake paa lake ilikuwa imara, mvua haijaingia. Wangapi wanaelewa vizuri? Upepo ukaja Dodoma na mikoa yenye upepo, nyumba ikijengwa inajengwa vizuri, kwa sababu upepo ukija inaezua nini jamani? Paa. Umepata vizuri? Yaani umejenga paa lako leo hapa, unashangaa paa unaokota paa wapi kule Kimara. Yaani paa lako linachukuliwa na upepo, linachukua. Kwa hiyo upepo, kwa hiyo itestiwa na mvua kuingia ndani. Ikatestiwa na upepo wa kisulisuli. Mshasikia mapaa yanaanguka, yanachukuliwa.
Kwa hiyo upepo unaweza ukapiga, ikapiga ile nyumba, lakini baada ya yote, mvua, mafuriko, upepo umesimama, wewe imara. Nisikie vizuri, hakuna ndoa isionyeshewa na mvua. Mvua inanyesha. Je, ikinyesha uko imara? Hakuna upepo unapita. Kuna wengine unasikia upepo wa divorce, wa kuacha unatokea. Kwa yaani kila dalili zote kwamba wewe unaachika. Upepo unapita, aidha ni mke wako au ni mume wako, anatoka, anachepuka. Huo ni nini jamani? Walo niangalie vizuri. Ni nini jamani? Upepo. Upepo. Kwa hiyo naomba msikize. Wangapi? Hakuna watu ambao wamezao wanachepuka na ndoa zikasimama. Na wengine upepo huo kila atasimama. Unasimama kama unakuta na ndoa, kwa hiyo upepo unapita na ndoa inaondoka. Unaweza ukapita upepo wa uchumi. Alo niangalie leo nakwambia kitu. Unaweza ukapita upepo wa uchumi. Mlikuwa mna pesa, mna kila kitu, lakini hela hamna tena. Chakula hamna. Upepo wa kutokuelewana ukapita. Je, utasimama? Je, unasimama? Upepo wa kudharaulika. Sikize vizuri. Sio tu kila siku utaitwa honey. Sio kila siku utaitwa tu my asali, my chocolate, my kachumbari. Kuna siku utaitwa shetani wa mguu mmoja. Haleluya. Kuna siku utaitwa shetani, yaani siku ukionekana unaonekana, yaani bora hata shetani. Najua shetani watu wanamuita ana sura mbaya, lakini sidhani kama ni kweli. Lakini ndio hivyo, tukubali sisi kitu chochote cheusi ni Mwafrika. Kwa hiyo utashangaa wewe unasikia mweusi kama zamani watu wanapiga na chungu, chungu kisha kwa cheusi kwa cheusi kweli. Mweusi kama chungu cha makani. Unaambiwa miguu yako yote ni ya kushoto. Yaani ukitembea ni kama una, yaani sasa je, huo upepo unaweza ni upepo huo. Mwambie zako upepo unavuma huo, upepo unavuma. Unaweza upepo wa mama mkwe, upepo wa mawifi, upepo wa mashemeji, upepo, yaani kila kitu utasimama. Lakini kama umeshika neno, haleluya, upepo utapita. Kuna upepo wa magonjwa. Sasa wewe ukamuuliza Ayubu ndo atakuelezea vizuri. Upepo wa magonjwa, kamuuliza Ayubu kama una nafasi. Ayubu hapa, haleluya. Njoo muulize Ayubu. Baba, upepo wa magonjwa, nisikie vizuri. Upepo wa magonjwa ulipita, naenda vizuri, haleluya. Ni mume wako ni mke wako. Mimi nilimuuguza baba yangu, alikuwa anaumwa na kisukari. Alilazwa KCMC kwa muda mrefu mpaka akakatwa mguu. Tunaenda kila siku. Bahati nzuri yeye alifanikiwa sababu alikuwa na watoto 15, timu ya mpira na reserve. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwenda hivyo. Lakini jiulize, mnamuuguza mtu huko Arusha afu unaenda Moshi. Utaona bala lake, nauli tu ya kwenda. Mnalala kwenye geti pale. Hali ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo unakuta ikija hiyo jaribu utaweza kusimama. Ayubu, sikiliza, Ayubu bwana, mke wake alipitia hiyo ndio yake alipitia test. Mvua ilinyesha kwenye Ayubu, mvua ilinyesha. Mafuriko yakaja. Juzi nimesikia kuna mtu mmoja, sijafuatia vizuri habari. Ni mama mtu mzima kafiwa na watoto wanne wote kwa siku hii. Utasimama wewe? Utasimama? Unasema una matatizo, una shida, una shida gani? Mwanzo wenzako una shida gani? Wewe hata bado wewe ni manyunyu tu. Bado mvua haijanyesha. Mafuriko, kaya Ayubu mafuriko. Ayubu kapoteza watoto, akapoteza kila kitu. Bado akasimama, akaona huyu dawa yake, tulete na upepo, tupige nyumba tuone. Ndio akapigwa na ugonjwa. Hapo ndo mke wake akaona hii hapana, hii ngoma siwezi kuendelea nayo. Yaani mimi niendelee. Kauguza. Mtu ambaye anajikuna hawezi kufanya nini? Inawezekana mambo yote yalikuwa pale pale, anajikuna mpaka na kifua. Akaambia sikiza mume wangu nikushauri. Watu mlaumu tu bure ule mke wa Ayubu. Akaambia nikushauri mume wangu, hapa bwana kilichopo hapa shida yote nimeshajua. Tatizo hapa ni wewe na Mungu, mmeshikamana na Mungu. Sasa wewe cha kufanya ili ufe haraka, mkufuru Mungu afu ufe, mimi uniondolee, tukuzike, uende utangulie salama, umeshafilisika, huna chochote, yani hapo umeniletea shida. Bora hata ufe niolewe na mtu mwingine, kwa sababu kama hoja usipokufa sitaolewa, kuna mtu tena ameshaanza kunimendea mendea. Shida ni wewe hujafa, kufa.
Unamwambia mgonjwa hivi. Kuna mtu alimedembe.
Amechoka. Kila siku unampikia uji, unafanya hiki, unambadilisha labda hiki. Sio rahisi, huo upepo achana nao. Lakini kuna watu bado wanasimama. Haleluya. Mungu akusaidie. Mwambie Mungu nisaidie jioni ya leo. Haleluya. Kama ndio maana vitu sasa hivi tumefika mtu akitembea na matatizo na matatizo, kuna watu wana shida. Kuna watu wamepigwa na upepo, kuna watu mvua zimenyesha. Wala kukimbia kimbia kuna kule hujakutana na mambo. Utashangaa. Ndio maana Mungu asante hata mimi niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina tena. Leo kuna mtu akanipigia simu, Apostle, kwenye mtandao kule, Apostle bwana, nina shida si nini, na wadai ndugu zangu wanilipe hela zangu. Alafu ameniambia ni amen hapa napokaa, anafanya biashara. Nikamwambia una duka lako eh? Nikamwambia sasa kama nakwambia ondoka, tafuta maboksi, nenda kwenye duka lako pale, lala pale. Kwa sababu mtu yeyote akikufukuza kwake, usimuombe, ondoka, kwa sababu ni Mungu anataka kukupeleka hatua nyingine. Kila mtu ambaye amefukuzwa au hata mpangaji unafukuzwa na baba mwenye nyumba, ondoka, kwa sababu ndio unaenda kujenga kwako. Wasipokusumbua hautaweza kufanya maendeleo. Usiposumbuliwa ndio maana hutaomba. Lakini watu wanaosumbuliwa na kutana mafuriko tena jenga. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa faida ni kwamba kwa utajenga. Anasema hapa unapata unakuwa na uwezo wa kuhimili dhoruba. Haleluya. Juzi nikamwambia mtu nisikilize. Watu wanaopata pressure, watu wanaopata shida ni wale ambao wanajua kwamba matatizo wameumbiwa watu wengine. Narudia tena. Yaani watu ambao wanapata pressure, watu wanapata shida ni wale ambao wanajua matatizo waliokuwa nayo wameumbiwa watu wengine. Yeye kwamba hatakutana na matatizo, kwamba yeye hatafiwaga na mtoto, au labda yeye hata kufa, labda wazazi wake labda hawatafariki, labda ndoa yake itakuwa na. Sasa siku ikitokea ndio anapata pressure. Lakini hayo mambo yote yapo. Mimi najua kuna siku nitakufa, sijui ni lini, lakini najua nitakufa siku moja. Kwa hiyo sitaki kushtuka. Ndio maana hata Paulo akasema kwamba kuishi ni Kristo, sio kufa ni faida. Yaani Paulo alikuwa haogopaji kwa sababu anajua. Haleluya. Sasa nimepita kwenye ziki, nimepita kwenye hiki, kwenye shida. Sasa unafikiria yaani kusema tu ndio unalia. Ndugu yangu. Yaani kusema tu. Mwingine hata akiambiwa wewe mbwa, anaambia ameniita mbwa. Kweli wewe kama ukiitwa mbwa au ukashukia umeitwa mbwa, yaani tatizo la kuitwa mbwa ni dogo kuliko hata jinsi ambavyo sasa wewe sio mbwa. Sasa unakasirika kati wewe ni mbwa. Wewe sio mbwa. Kwa akiita mbwa geuka nyuma. Geuka upande huu, unaangalia mbwa hayupo. Haleluya. Nisikilize upendo, nakupa siri leo. Nisikilize, nikwambie kitu. Mtu anapokutukana alafu akaona unalia kwa sababu amekutukana, anaenda na huko nyuma anashangilia. Niumeza, anashangilia kwa sababu lengo lake ni ulie. Sasa akaja kukutukana akakwambia mbwa, akakudharau, alafu unacheka. Anajiuliza hivi nimejinyea nifanyaje? Anajikuta yuko sawa. Kama umesimama imara. Sasa shida yako ndio maana unapata tabu. Yaani kwa mtu unampa mtu raha. Akusema kwa chochote usilie. Mwambie mwenzako machozi yako ni ya thamani sana. Mwambie wewe machozi yako ni ya thamani. Yaani machozi yako ukilia ni unalia kwa Mungu. Kwa yale mambo ambayo Mungu amekutendea. Sio kwa mtu ambaye anakuumiza moyo wako. Leo hii pandisha kiwango. Haleluya. Kama wake wa yaani wewe jiwa hayo. Kama hata mvua inyeshe, kila kitu kije, uko imara. Kama walifikiri wamekumaliza, kama walifikiri ndio imekwisha, lakini wanashangaa uko imara. Sikiliza kitabu kile cha Mwanzo cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, habari ya Ana. Niangalie vizuri, hatutasoma pale, niangalie mimi. Ana, Penina, halo, nisikie vizuri. Sura ya kwanza tu, sura ya kwanza. Penina alimsumbua, nisikie vizuri. Alimsumbua sana Ana. Halo, alimsumbua sana, ambia wewe Ana. Inawezekana Ana alikuwa na sura nzuri, Ana alikuwa anapendeza, lakini anasema Ana alifungwa tumbo na Mungu, sio na shetani.
Sio na waganga, hakuwa na tatizo la uzazi, Mungu kamfunga tumbo. Matatizo mengine sio shetani amesababisha, bali wakati mwingine kuna makusudi ya Mungu kwako, lakini kwa sababu una akili ya kimungu ndio maana unapata tabu. Kwa hiyo akaanza kumpiga, anamwambia wewe hamna chochote, sawa, unapendwa, halo, unapendwa, una kila kitu, unapewa kila kitu, lakini hauna mtoto, faida ni nini? Kwa hiyo Ana na yeye akaona yeye kweli ese, kwa sababu mimi hapa nimekaa sina mtoto, akaanza kulia, au akaanza kulia akagoma kula. Yaani natamani mtu ambaye nyumbani kwangu agome kula. Yaani ukigoma kula, mimi sherehe yako nakula, shida iko wapi? Wewe acha kula, yaani ili tutoshe. Yaani mtu anagoma kula. Mtu akigoma kula usibembeleze kula. Alikuja kumoja mtoto binti moja kutoka Mbeya. Alipokuja akatuambia mimi sili, na nikamwambia jamani kula, akasema sili na lala hivyo hivyo. Sasa mimi nikamwambia akalale. Bahati mbaya ilikuwa tumeacha chakula kwenye fridge. Usiku saa 6 akaamka bwana. Sikala kile chakula. Bwana msaidie sana. Haleluya. Mungu akupe akili njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba ujue matatizo sio kwa watu wengine, hata wewe nenda kaja. Yesu anasema duniani mnao dhiki, jipeni moyo. Sasa unalialia nini? Mzee mwenzako unalialia nini wewe, una matatizo gani? Unalialia nini? Kila dakika tu unalia. Eti nimesemwa eti. Hata sisimizi tu unaanza kuwa imara. Kama jua watu watakuja, jua watu watasema, jua watu watakupinga, jua watu watataka wachokufanya. Mume wako anaweza kubadilika. Mungu peke yake unabadilika. Mke wako anaweza kubadilika. Kila mmoja kwa lazima ujue, jenga imara moyo wako, siku atabadilika una bado unasimama, na ndipo mawimbi yakipita, hakuna upepo unaovuma ambao upiti. Upepo haujaja kukaa, upepo umekuja kupita, na unapitaga na fujo na nini, lakini mwisho wa siku lazima bahari itulie. Na ukishasikia vizuri, ukishapita kwenye upepo, ukapita kwenye mafuriko, ukapita, kwa hiyo wewe ni imara tayari, unakuta kuna mambo umejenga, kwa hiyo umejifunza. Na sikiza vizuri, nisikize, kadri ambavyo mafuriko yanapita, kadri ambavyo maji yanakuja, ile nyumba inajishindilia, ndio inazidi kuwa imara zaidi. Ndio maana mtu aliyokoka mwenye Mungu, mwenye Roho Mtakatifu, matatizo hayaji kutunyenyeza, bali matatizo yanakuja kutuimarisha.
Amina.
Unajua watu wasemi amina kwa sababu akiangalia matatizo yake anaona yeye Mungu wangu. Leo sio kutia moyo. Kama sawa tunaomba Mungu akupe akili ya kuweza kusimama sawa. Kama sababu kuna neno. Soma neno, kamata neno, tenda hilo neno la Mungu. Haleluya. Kama unaposema neno, maana yake sio usio neno linakuja siku hiyo, tayari neno limeshakaa. Siku inapokuja neno linachomoka. Kama maadui, sikie, maadui wakija, una neno linasema kwamba adui zangu watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Tayari lipo. Kwa hiyo ni swala la kutawanya tu. Halo? Haleluya. Amen. Wangapi wanaelewa vizuri? Wangapi wanaelewa? Mungu akusaidie. Sio kila kitu tunapambana. Kuna mambo, kuna siri. Nyumba yako, jambo la tatu, nyumba yako inakuwa imara, haitikisiki. Haleluya. Kama basema kwamba jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wamekimbilia watakuwa salama. Upo salama. Upo salama unapojenga kwenye mwamba, unapojenga kwenye neno. Wokovu wako unapojengwa kwenye neno. Halo, nisikilize. Washirika wengi ambao wako makanisani kwa sababu ya miujiza ndio wale wanarudi nyuma kwa haraka. Ameambiwa ukija utapata mume, ambaye ukija utapata gorofa, ambaye ukija utaenda Marekani. Anakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, anashangaa miaka 10 hakuna mume wala mke. Kwa hiyo anaona sasa, lakini wewe kuwepo na mume, kuwepo na mke, wewe umekuja kwa Yesu. Haleluya. Kama kwa Yesu sio tambarare tu peke yake, kuna milima, kuna mahali pa kupambana, unapambana, unapita. Yaani uko imara, haujalishi kitu gani kitakuja, uko imara. Haleluya. Wako kina Danieli walikuwa wamejenga kwenye mwamba, hata upepo ulipovuma, kama wanatakiwa wachague kati ya Yesu au wanatupwa kwenye moto, wakapiga mahesabu, Na kishi ni faida. Wakasema tuko, nisikie vizuri, nasomaga tu. Tuko imara. Sema hatujali. Kabla mfalme, sikiliza neno moja. Kama Mungu wetu atatuokoa, sawa. Kama Mungu wetu atatuokoa, sawa. Lakini hatuko tayari kusujudu. Hatuko tayari. Kama ni kwenye moto, tutupe kwenye moto. Wewe jaribu. Sasa mtoto wangu alikuja akamwambia, baba, nataka kujua mshumaa kwa umeme umekatika. Akamwambia nataka kujua kama nikiweka kidole kwenye mshumaa kama nitaungua. Nikamwambia mwanangu, kwenye hii dunia ni unafanya utafiti mwenyewe. Jaribisha tu tuone kama itakuwaje. Basi na yeye mtoto akaniamini akaweka mkono pale. Mpaka leo sidhani kama atarudia tena kuweka mkono. Kwa nini? Kwa sababu aliona inauma. Sasa mshumaa tu peke yake. Lakini sikiliza, wakina Mesha walikuwa wanajua kabisa. Na mfalme akachochea, haleluya, akachochea ule moto, akachochea. Kama wanaangalia kama hiyo badilishe msimamo, lakini bado. Lakini kitu cha kushangaza hivi, usisome tu kapita, wale watu ambao waliwakamata kuwatupa waliungua, moto uliwaramba, yaani waliwakamata. Kwa hiyo waliona wale, kwa hiyo ulikuwa ni moto sio wa kutania, ulikuwa moto kweli kweli, lakini bado hawajabadilisha msimamo. Tena mpaka wanatupa kwenye tanuru la moto, wanaunga kule, Mungu akatokezea kule. Nataka jioni leo mtu mmoja ambaye yuko imara, Mungu atokeze hata katikati ya moto, katikati ya majaribu ambayo unapitia, Mungu atokeze huko katikati ya moto. Haleluya! Kama amekutupa kwenye tanuru la moto, huko kwenye moto, moto unawaka. Biblia inasema kama unaelewa, moto utawaka, hata harufu ya moshi haitakupata. Sisi ambao tumeokoka, hata harufu ya moto haitakupata. Sikiliza, na waganga na wachawi warogo wanavyotaka, wavue nguo wanavyotaka, watembee kinyume nyume, watembee kimbelembele, wafanye wanavyotaka, waruke kama njiwa, waruke kwa umbo, waruke kwa sufuria, lakini wewe uko kwenye mwamba, hawana namna yoyote cha kusema. Hujaelewa vizuri, wewe una hofu ya bure ya nini? Sema amina tena. Kama unafahamu, kama unajua, hakuna yeyote anaweza kugusa, hakuna yeyote anayegusa. Ulisha ile habari tu ya nguruwe wale mapepo waliomba ruksa, yaani mapepo hayakuwa na ruksa ya kuingia hivi hivi kwa nguruwe, kwa nguruwe ulivyo wa thamani, lakini kwa sababu hujajitambua, kama unashangaa, hamna, wewe sio wa kawaida. Nasema tena, wewe sio wa kawaida. Wapendwa, iko siku nililala, kumbe hata napolala wakati mwingine nalala na nikawa naota na naomba, yaani niko naota, kumbe mapepo na si wachawi, lakini nikiwa nimelala sijui huko moyo usingizi, naamka naota. Wewe ukiamka unaotaga nini? Unakimbizwa na fisi, si ndivyo? Unaota unakimbizwa na fisi, unaota makaburi, haleluya, unaota makaburi, iko kwenye makaburi huko. Wengine unaota unanyongwa, sio kwa unaota ulikuwa unanyongwa, unakaa kwa unaamka una wasiwasi. Lakini sikiliza, hakuna yeyote anaweza kukugusa. Si wewe ni mtu, si ya hatuna tu neno. Ndio maana watu waliokoka, wewe sio kawaida. Nikala tafakari, wamama mlioko mahali hapa, mume wako ni wa kwako peke yako, unaweza kumkamata asiende popote. Kaangalie jinsi ambavyo Sara alichokifanya. Yaani mfalme alimchukua, lakini Ibrahim akamwambia wewe mchukue tu. Mungu akampigania kule, kilichotokea anajua mwenyewe. Kuna wakati nilikuwa naambia wamama, wakati mwingine mume wako anaweza akawa hajaokoka, anatembea huko pekupeku huko, anafanya anachofanya. Sasa na akienda kule na anaweza akarudi. Sasa na wasiwasi itakuwaje? Yeye mwenyewe ndio atakuwa na hicho kitu, wewe hautapata Baba na mamlaka, ule ni upepo tu. Hawasemi amina tena. Sema amina wewe, acha kulialia. Wewe kazi yako ni kulialia tu. Unafikiri ukienda kuambia mama mkwe anaweza kusaidia au baba mkwe? Hamna. Wewe mwenyewe, sisi tuna mahali, tuna mahakama yetu ya rufaa ambaye ni Mungu. Tunamwambia Mungu, ingilia katikati, Baba nisaidie, kuna upepo unavuma huko. Haleluya. Haleluya tena. Tuna uwezo wa kusambaratisha. Haleluya. Tuna uwezo wa kutawanya. Tuna uwezo wa kutuma moto. Haleluya. Tuma moto kule. Yuko mmoja aliondokaga, baba mmoja akaondoka tu akamwacha mke wake kule, akaenda akakutana kabinti kule, kabinti kamwendo kasi, akaenda kule akamwacha. Nikamwambia huyo tunaenda kuomba afukuzwe na mwiko. Yaani kwamba tunatuma mafarakano kule. Kule alifukuzwa na mwiko akarudi. Akarudi nyumbani kwake. Sema amina tena, sema ona, acha haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Haleluya. Acha. Kama wachawi wanaweza wakaroga, kama wachawi wanaweza wakamfunga mume wako, kama wachawi wanaweza wakamfunga mke wako, kwa nini na wewe usiwafunge? Kwa nini kama sisi aliyeko ndani mwetu ana nguvu, aliyeko ndani mwetu ni mkubwa kuliko wachawi, kuliko mapepo, kuliko majini, kuliko maruhani, kuliko chochote. Aliyeko ndani mwetu yeye anaweza. Kasema wawili wenu wakipatana duniani wanaweza wakafunga chochote. Tunaweza tukafunga, tunaweza tukaharibu, tunaweza tukasambaratisha. Tuna mamlaka. Kama sema shida ni kwamba haujajua jinsi ya kutenda neno. Haleluya. Alisema anayekugusa wewe anakugusa mboni ya jicho la Mungu. Mwambie Bwana sasa, wewe kuna mtu jaribu siku moja, hebu weka mkono kwa jicho la mwenzako. Weka mkono kidole, weka. Usifunge. Usifunge. Haiwezekani. Yaani jicho automatically. Alo, unasikia vizuri? Ukiweka kidole automatically kinafunga lenyewe. Maana nachokisema, yaani jicho limetengenezwa automatically. Sasa wewe ni jicho mboni ya huko, mboni ndio liko huku. Haleluya. Liko mboni, inafunga. Wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Mungu hawezi Sura ya kwanza mstari wa 5. Anasema twalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sema amina tena, sema amina tena. Wangapi wanaelewa? Ukitoka hapa leo unavimba. Kama uko unalialia, achana nayo biashara kulialia. Wachie watoto. Haleluya. Achia watoto. Unalialia. Halo? Na sio kama mtu anaelewa vizuri. Unajua mimi sasa hivi naweza kupigia simu mtu yoyote, hata rais. Nipata namba yake nampigia tu. Rais, hello. Habari? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu unajua mimi ni nani. Amen. Najua kwamba waganga wapo, wachawi wapo, wanajaribu. Wamechukua jina lako, wamechukua nguo yako, wamechukua kila kitu, lakini hata una haja kuwa na wasiwasi nao. Watu wanaogopa, wanaogopa wachawi. Wewe sema hapana tu hapa kata na kuangalia. Wewe sema hapana tu. Wapendwa, haleluya. Wewe niwaambie kitu, Absalom, waganga na wachawi wana vifaa maalum vya kukuona kabisa. Wala usijidanganye eti kwamba wanakuona kabisa. Na wanaona wenyewe wote hapa mnashangilia. Wana kumbe huyu jamaa pale pale bwana anasema sema wanakuangalia tu. Halo? Halo? Na wanapambana sana jamani. Wanapambana, wachawi walali. Ndio maana mimi sasa hivi silali. Yaani wewe wacha ukishangilia tu hapa afu unalala masaa yote haya. Unalala masaa unakoroma, unakoroma. Hamna. Sasa hivi na wao tunapambana. Saa 8 usiku mimi na wao tunapambana. Yaani kila wakija wanakuta niko macho. Sasa wewe unailala, shuka linakuja mpaka mchawi anakuja anakuchukua, anakuweka chini, anakukalia, anakupigia ngoma, alafu unashangilia hapa eti kwamba eti wewe unashangilia. Wewe acha mambo yako. Wengine wanabebwa, wanalimishwa huko, wanafanya hivyo, wanaosha vyombo huko, wanashangilia ameamka anachoka, kumbe alikuwa analima. Na waambia waganga wanafanya kazi, wanaangalia, wanaona kwa darubini, wanaona kabisa. Wao sio mchezo kile chombo chao kile ambacho wanakuita pale kwenye, wanakuona hapo. Sasa mchezo ni faa. Wakitaka faa ndio mlingani kutokea, wanaona nyota nyota, sababu rudisho. Hawezi. Samueli alipomleta hivi, alipochomoka, wanaweza kumchukua Samueli, alikuwa amekufa huko miaka wachache. Wakamleta pale. Walipomuona, mchawi akasema, mbona umenidanganya, unamwona Samueli kama Mungu anatoka chini ya nchi, wacha. Sisi sio kuchezea. Ndio maana wachawi hawana shida na mtu aliyeokoka. Wana shida na mtu anayetenda neno. Mimi na neno langu nimeshawaambia. Anasema kama Mungu anachukua magonjwa anaweka kwa wale wanaokuchukia. Kwa hiyo nasema natafuta wanaonichukia, siwajui. Na yeye Mungu, kama kuna pressure ilikuwa hivi, beba weka. Kama kulikuwa kuna hiki, ndio maana mimi niko mzima, yani nadunda. Kwa nini kuna watu wanaonichukia na beba magonjwa yangu? Kwa hiyo ukitaka kuona magonjwa yangu nichukie. Neno ndio nasema hivyo, una sababu kusoma. Ndio nasema hivyo. Sio mimi. Wewe ukinichukia utajua mwenyewe. Isaya 54:17 anasema kwamba hakuna silaha itakayofanyika kinyume chako itakayofanikiwa, na kila ulimi utakao simama kinyume na Mungu atahukumu kwa mkosa. Hiyo ndio haki ya watumishi wa Mungu. Naambia Mungu, haki yangu, kila anayenisema shughulika naye. Ndio maana usipambane na watu waliopakwa mafuta, achana nao kabisa. Haleluya. Amina zimepungua. Ndio hivyo. Amina zimepungua. Sasa kama unalisema utajua mwenyewe. Utakutana na mwenyewe hapo. Anapambana na wewe. Mimi naendelea mbele. Haleluya. Sema ndio hivyo na wewe kwako hivyo. Ndio hivyo. Asambaratisha adui zako. Utakuja kwa njia moja unatarajia kwa njia saba. Sasa hivi maombi yangu Mungu apige upofu kwa maadui zangu. Sasa Mungu naomba sio upofu tu, yaani wawe vipofu kabisa, wasione na njia. Sio upofu wa kiroho, wawe vipofu wa kimwili. Kwa sababu akapigwa upofu. Akapigwa upofu, wewe alikuwa anamzuia Ndio Paulo asiogope. Akaambia Petro sasa uwe kipofu kwa muda. Sasa wengine sasa walokole sasa mchungaji utajua mwenyewe. Mimi na neno ndio nasema. Haleluya. Si neno jamani, unachagua. Unataka useme mimi mpende adui yako, achana na hiyo, ipo nyingine. Haleluya. Ipo nyingine pia, hata na hiyo leo ni neno, na hilo ni neno la Bwana. Haleluya. Acha Daudi aliomba maombi ya hatari sana. Na mimi wakati mwingine omba kusumbua na haya maombi. Sio mimi, nachukua tu Biblia Zaburi 35. Naomba Mungu warudishe nyuma, uweke udongo wa utelezi, uweke na shimo mbele yao wanaoniwazia mabaya, watumbukie. Malaika wa Bwana awafuate, waangushe chini, wapige ngwara waanguke chini. Hayo wakati ni Zaburi, sio mimi mwenyewe. Unashangaa mbona uendi mbele? Mbona biashara yako zile? Mbona unakoa kikohozi ambacho hakieleweki? Ujue kwamba ulikuwa unanisema. Hayo wewe nakupa leo, hiyo ndio mambo hayo. Ujue kwamba wewe sio kulialia, sema neno. Haleluya, sema neno. Mimi alafu sasa hivi kwa mtu mmoja aliniambia kuna mtu mmoja asiye na adabu akaenda alifanya kitu kibaya sana kwa mtoto wa mtu aliyeokoka, akafanya kitu kibaya. Akasema Mungu shughulika naye. Tukamuombea sasa hivi na Mungu atashughulika naye. Mungu atashughulika naye. Mungu anapigaga mpaka anarusha mawe. Mungu naye ana mambo yake, anarushaga mawe. Mungu anarusha kwa na kuangushia wewe, fikia jiwe la Mungu likuangukie. Halo? Haleluya. Makaba nini anachosema leo? Kwa wewe unatoka leo hapa ndio waambie wale ambao hawajaja leo wamekosa. Ndio maana Jumatatu, kila Jumatatu haifanani. Sababu unaweza kupiga simu uombewe tuombe hamna. Leo nakupa leo karushe mawe leo. Haleluya. Rusha huko mawe. Wakati mmoja Yeroboamu, si ndivyo? Akauliza huyo ni nani huyo amefanya mambo haya? Usiku kaenda kavunja vunja mambo ya chawi kule, bomoa madhabahu yao, bomoa. Wanashangaa. Wanaamka asubuhi wanakuta vitu vyote vile vimeharibiwa. Wakauliza nani huyo? Ni Absalomu huyo. Ndio kafanya haya mambo. Haleluya. Kaangusha, kapiga, kaharibu. Nampenda Yesu. Shika neno. Haleluya. Shika neno, tenda neno, utaona magonjwa. Bandika wakati unaumwa na kichwa, sasa utaweka mikono juu ya wagonjwa. Chukua mkono wako mwenyewe. Kila kitu ugonjwa ukitokea unakimbia hospitali. Yaani kabla hujaenda hospitali mwambie Bwana magonjwa, weka pale, utashangaa. Inatoka, inapona. Maana anachokisema. Mtaani kwako mtu anauma, bandika mkono. Anasema mtatoa pepo. Sio unanipigia simu ya nini? Pepo liko pale, kamata pepo lile kwa jina la Yesu, pepo linatoka. Na pepo alitoka kwa sababu ya sauti kubwa. Pepo linatoka kwa sababu na mamlaka ndani mwako. Hawataki tena sauti tena kupungua kwa sababu wanaogopa mapepo. Kwa sababu wanasema kwamba Paulo tunamjua na Yesu tumfahamu, wewe ni nani? Mimi nashangaa kama kwenye kanisa hili kwanza nishawaambia usinipigie simu kuja kukemea pepo. Hamtaki tena, hamtaki tena. Neno nasema kwamba mtatoa pepo. Haleluya. Toa pepo. Ukatoe mama pepo. Kemea mapepo yatoka. Haleluya. I'm sorry. Katoeni mapepo huko. Haleluya. Wagonjwa watapona. Eka mikono juu ya wagonjwa, usiogope.
Amina.
Unasema amina, mko tayari kuombea mgonjwa. Kama kumwona mgonjwa mwenye hali nzuri, huyo ndio unayemuombea. Lakini ukimwona mgonjwa ambaye hali yake ni mbaya, unataka huyu kweli atapona. Bwana anayemponya ni wewe, ni Mungu. Sasa nikaitwa, Pastor njoo, kuna mgonjwa hapa. Na mimi nikatamani tena kuombea mgonjwa. Nikaenda. Nilipofika pale, akasema Mungu hapa hii hamna. Hapa kwa kupona hii hamna. Hapa anaponaje huyu? Yaani alikuwa mwembamba, miguu kama mikono, tena mikono yangu ni minene. Mwembamba. Yuko pale alikuwa na uvimbe. Ninaomba lakini sina imani hata chembe. Naomba tu kwa sababu nishafika.
Angefungua akaona mbona yani katika watu ambao yani huyu hapa mimi ndio kosa imani. Sio nikaenda kuombea pepo hapa hapa mtaani. Nikaona walikuja watu wale wenye maji ya baraka wakamwaga maji, pepo alijatoka. Wakaitwa watu sasa wa mwisho ni mchungaji, nikaja pale. Pepo ile ilikuwa yani pepo yule alikuwa haongei. Yaani atikisika, mtu amekufa, niko pale. Hey, sasa leo mchungaji kwenye kuaibika ndio hapa. Nikawa pale watu wote sasa wamekaa pembeni, mimi ndo naomba. Nikasema ee Mungu wa mbinguni, usimwaibishe mtumishi wako hapa. Nikasema kwa jina la Yesu, pepo toka. Pepo likatoka. Haleluya. Watu wote wakamtukuza Mungu ndani ya Mungu. Jaribu, haleluya. Nataka kusema mwaka huu ni mwaka wa udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu. Nataka kwenye mitaa yenu huko mnapoenda mkadhihirishe nguvu za Mungu. Ambaye sasa mimi naogopa. Mkadhihirishe nguvu za Mungu. Mapepo yakatoka kwa jina la Yesu, wagonjwa wakapona kwa jina la Yesu, na wafu wakafufuke. Neema na kuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Nataka nimalize kwa kusema wakati mmoja hilo andiko la Mathayo na kumalizia 10 mstari wa 8, anasema pozeni wafu, anasema apozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo, fufueni wafu. Nikaandika hilo andiko kwenye mkutano, hizo ndio kijana mdogo mdogo tu kama kina Osama. Haleluya. Baba yangu mdogo alipoona akasema, Mungu wa mbinguni, mtoto wa kakaangu ameshachanganyikiwa. Kwa sababu hebu fikiria sasa, kasema eti watu walete watu waliokufa kwenye mkutano. Hivi kweli watu wakaleta watu waliokufa kwenye mkutano, itakuwaje? Yeye anawaza kwamba yaani maiti walete kwenye mkutano. Hivi nafikiri kama kweli maiti wangeleta ingekuwa mimi ningetoka mbio. Yaani ulete maiti pale, mimi nilikuwa nimesema walete, sio kama ni hiyo ni promotion tu, sio kama naamini kwamba maiti watafufuka. Ila sasa hivi naamini, haleluya. Yuko mtumishi mmoja kiukweli na yeye akatangaza leta wagonjwa. Sasa watu wa imani ya pili Waislamu wakasema hao wachungaji wazuri kututania. Wakabeba maiti kwenye mkutano. Akasema pastor, maiti huyu hapa afufuke. Mkutano mkubwa. Pastor akasema rahisi sana. Akapata akili. Akasema sasa maiti atafufuka. Lakini nataka mweke njia kama hivi. Yaani kuwepo na njia ikae hapa, yaani watu kusiwepo na yaani njia ikae vizuri sana. Haleluya. Kaya akaweka njia safi. Hapo akasema ni sharti kila mtu afunge macho. Yaani yeyote atafunga macho, pepo ile ya mauti likitoka linaingia wewe, wewe utakufa. Wote ndio nani pepo la mauti limeingia. Kila mmoja akafunga macho mpaka maashas. Kwa hiyo akaomba Baba katika jina la Yesu, alipohakikisha watu wote wamefunga macho, pastor alitoka mita. Sasa yeye anakimbia kule, maiti huko kafanya nini? Kafufuka. Sasa watu wanamkimbilia wamwambie pastor maiti amefufuka, yeye anafanya nini? Anatoka mita. Mungu atusaidie sana. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya. Jumapili tunaendelea na somo letu, usikose. Amen. Simama tu kwa miguu yako pale ulipo. Amen. Asante kwa kunifuatia kwa njia ya mtandao. Simama kwa miguu yako pale ulipo.